Kweli kweli ombeni. Ombeni kweli. Kweli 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 ombeni.
Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Rukwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyongeta Simfukwe. Mdau wa maendeleo Ombeni Nanyaru, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, amewakabidhi tofali 10,000 Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM katika wilaya ya Sumbawanga mjini, ikiwa ni sehemu ya mchango wake katika kuunga mkono ujenzi wa nyumba ya katibu wa vijana katika wilaya hiyo, ambapo pia ameahidi kutoa bando 6 za bati kwa ajili ya ujenzi huo.
Mheshimiwa sana ndugu yangu na kaka yangu Ombeni, karibu sana Sumbawanga mjini, karibu sana kata ya Malangali. Kata yetu ndio kama unavyoiona ni wakarimu, sisi ni wakarimu Sumbawanga. Kwanza nikukaribishe sana Sumbawanga. Sisi ni wakarimu, naamini mapokezi umeyafurahia. Lakini karibu sana mkoa wa Rukwa, jisikie uko nyumbani. Zile maneno maneno Sumbawanga unapishana vibuyu, wewe mwenyewe umeona. Tunatembea toka huko, bahati mbaya tumekupitisha hii barabara ya vumbi. Ni kata ilikuwaga upinzani muda mrefu sana. Lakini sasa hizi wamepata diwani bingwa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu. Karibu sana Sumbawanga mjini. Mbele yako ni vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga mjini. Hawa ni baadhi ya wale wengi ambao tunategemea kukutana nao ambao tupo nao hapa mjini. Karibu sana uzungumze nao japo neno moja. Hapa tulipo kata ya Malangali, sisi ni wageni, lakini tupo na kiongozi wetu ambaye ni kiongozi pia katika chama. Nahisi atapewa nafasi ya kusema neno, lakini karibu sana sana Sumbawanga mjini, karibu.
Nimeona nije niwatembelee, lakini ikumbukwe kwamba mimi nikiwa katibu hamasa wa mkoa wa Songwe tulisha kucheza mpira kati ya Songwe na Rukwa, lakini Rukwa huwa anahesabia Sumbawanga. Kwa hiyo leo nakasema hawa mabwana wananialika, kuna nini? Au ni ile mechi ya kipindi kile? Sasa basi nikasema baada ya kupokea mwaliko wenu nikasema hapana, lazima nitenge muda nifike, kwa sababu mimi Sumbawanga ni nyumbani, na kila nitakayemkuta mtu anaongea Kifipa, kwa sababu mimi naweza, basi naongea naye. Posuta. Nawashukuru sana, nashukuru sana. Baada ya kuyasema haya, nafikiri mimi binafsi ninafurahi. Nataka niwaambie vijana, huu ni wakati wa kukisimamia chama. Huu ni wakati wa kutengeneza historia kwenye maisha yetu kama vijana. Hatuwezi tukaitwa tulipita, tulikuwa vijana, hatukuacha historia katika umri wetu wa ujana. Kwa hiyo nafikiri mimi sasa vijana wenzangu mnanitengenezea historia. Na mimi historia nataka niiache hapa Sumbawanga. Nimeona nifike site. Nifike site. Kufika site maana yake ni nini? Kwamba nione hali halisi. Hali halisi nimeiona, nimeona mwamko wenu, nimeona jinsi ambavyo mnajitoa kwa ajili ya chama. Endeleeni kujitoa kwa ajili ya chama. Niseme tu nimefurahi kufika hapa mbele yenu, lakini kwa muda huu tuendelee na hii ajenda, then mengi tutazungumza. Lakini nawapenda sana vijana wenzangu. Mimi ni mtu ninayependa matokeo, kwa sababu siasa ni matokeo. Nadhani mnaona Mama Samia mpaka sasa hivi ni matokeo. Tuna ajenda ya kujenga nyumba za viongozi, lakini naomba nikaache alama Sumbawanga. Alama hiyo nikasema haitakuwa in terms of cash. Jamani, keshi hata Yuda alipinduliwa. Alimpendua Yesu. Si ndio jamani? Nikasema naomba nikakabidhi tofali, ili hata kama atapita kijana kutoka sehemu yoyote ajue kabisa tanuri lile ni la kwetu. Je, kuna gari nalibeba, inabeba tofali napeleka wapi? Ili huyu bwana mkubwa na mkubwa hapa wasije wakalaumiwa kesho. Ninaomba leo tukabidhiane tofali. Lakini leo pia nitawaahidi kuwakabidhi bati.
Hii nitaifanya, naifanya mwenyewe, nina uhakika ninachokisema. Ila
Bati oye!
nataka leo tukabidhiane tofali.
Viongozi wangu wa jumuiya wilaya, niwashukuru na niwapongeze kwa jitihada ambazo mmezionyesha. Kwa ufupi sana, Mungu akubariki pale ulipotoa akakujazie. Tunashukuru sana.
Asante. Baada ya hapo nami nakuahidi tukishamaliza hii nyumba, labda niondoke kesho, kwa sababu sisi ni kubandika bandua. Kama tupo basi liweke kwenye ratiba yako kuwa na wewe utakuja kutuzindulia nyumba yetu, kwa sababu ujua kile mlichokifanya kimefanya kazi gani. Mungu akubariki sana. Baada ya hapo basi tuelekee kwenye kikao chetu cha baraza.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.